Mimi nalia sana na ninawatetea sana walimu, kwa sababu walimu ni pati ya maisha yangu. Sababu mimi mwenyewe ni mwalimu. Ukiangalia Sheikh Ramadhani anakufundishia mtoto wako mpaka anahifadhi maneno ya Allah, jambo lake si dogo hilo. Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lau ingeteremshwa hii Qur'ani juu ya milima, yani Mungu angeichukua tu akateremsha kwenye mlima, la ra'aitahu khashi'an, kwanza ungeiona hiyo milima ni yenye kunyenyekea, lakini mutasaddia, tena yenye kupasuka pasuka kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo Ustadh Ramadhani anachokifanya, anaichukua ile Qur'ani anammezesha mwanao, anahifadhi. Si jambo dogo. Kwa naomba tuungane vizuri na wazazi na walimu, mkishikamana vizuri, basi mtoto atakuwa katika mazingira sahihi kabisa. Leo tumefanya hapa, kesho tutahama na tutafanya mashindano yakawa makubwa, na sisi tunaombea Allah ajalie mshikamane kwa uzuri, ili mradi mashindano yetu ikiwezekana afike katika ngazi ya kata. Na mimi nikupeni tu siri moja, Sheikh hajajua tu, Sheikh Salum bwana akijua tu basi anapita mashindano ya kata mwakani. Akijua na simtajii mtego wake kwa mwekaji Sheikh Ramadhani, akijua tu mwakani mashindano ya kata. Lakini kiuhalisia ni jambo zuri, na sisi binafsi kama baraza tunaliridhia na tunaliungia mkono katika kila hatua. Allah atutie nguvu, atujalie mapenzi ya dhati, lakini pia atusamehe makosa yetu na atukubalie funga zetu, na ikiwezekana basi sote tulokutana hapa, basi Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake. Kwa haya machache, kwa niaba ya baraza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.